Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin, sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Mwenyekiti wa kamati ya amani na jumuiya ya maridhiano ya Jamhuri ya Tanzania ambaye amekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, baada ya kuniambia kwa simu, Mheshimiwa Mufti, nitakwenda kwa umra, uniruhusu Dr. Sheikh Al-Hadi aniwakilishe. Kwa hiyo amekuja kwa nafasi ya uwakilishi wa Mufti na amekuja kwa nafasi yake ya mwenyekiti. Nikitambua uwepo wa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri wa Waislamu nchini Kenya, Alhaj Sheikh Juma Ngao, muallif wa kitabu cha Fi Dhilali Rasul Ad-Durumiyya Tehnawi Al-Muslimu, nikitambua uwepo wa naibu mwenyekiti wake wa baraza, nikitambua uwepo wa viongozi wote wa baraza hili, pasi na kusahau na mamufti wa kaunti mbalimbali waliopata kuja hapa, marafiki zake Sheikh, wazee na wazee mlioko hapa, masheikh mlioko, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mwaka juzi mwezi wa 8 hivi mwaka wa 2021 nilipata simu kutoka kwa hili baraza nikiambiwa kuna majina, wewe ni mmoja mwa waliopendekezwa, kwa sababu imefanyika summit kubwa sana na recommendations zikaandikwa akapelekewa Mheshimiwa Rais kwa wakati ule. Ofisi ya Mufti inapangwa kufunguliwa. Nikampigia simu Sheikh Juma Ngao nikamwambia wadhifa kubwa mno, ni vizuri msinipendekeze katika yale majina, nahisi kuna wengine wana haki zaidi kuliko wapewe. Basi nilipigiwa simu na baraza hili kubwa mara nyingi, naweza sema katika ule upendekezo, ili nipate kuhudhuria kwenye kikao maalum cha kuchaguliwa. Ndiyo muafaka ukatoka kwa uongozi wake, nikapendekezwa mimi. Ilinisumbua kiasi, kwa sababu najua haya ni masuala makubwa sana, na japo riwaya zimekuwa nyingi na zilikuwa nyingi za kuhusiana na umufti. Kuna watu wanadhani umufti ni kujua kila kitu, ambalo hili haliwezekani. Unapojua kila kitu mwanadamu huwa hauko akili timamu. Mwanadamu anayejua kila kitu ni mwenda wazimu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu asema, man afta nnasi fi kulli ma yastaftunahu fahuwa majnunun, ambaye kwamba kila kitu akiulizwa yeye anajua, yeye ni mtoa fatwa zaidi, ni mjuzi wa kila kitu, kwa kila anachoulizwa huyu ni mwenda wazimu. Na nilishukuru baraza hili kwa sababu ya mikakati mikubwa iliyoiweka. Wajua, umufti wa era hizi zetu Sio kama umufti kile kipindi sheria ya Kiislamu inatumika. Hizi ni nchi ambazo kwamba zinaongozwa na katiba ya nchi. Kwa hiyo ili uwe mufti kwa kipimo ambacho kwamba wao wamekiweka na kilicho sahihi, ni mpaka usiwe na elimu ya dini tu peke yake na elimu ya dunia tu peke yake, ni bora uwe na elimu ya nchi. You must be able to be able to know the government protocols, administration and operations. Because this office of the Grand Mufti of Kenya works hand in hand with the government of the day for prosperity. And you cannot be able to be competent in this area if you have very little knowledge on how the government works. Nimebahatika kwenda Tanzania na Zanzibar. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Kenya. Nalishukuru hili baraza. Nikapewa ujumbe kupitia ofisi ya hapa, makao makuu ya hapa. Nikaenda Tanzania, nikaenda na Zanzibar, nikaona vile utenda kazi wao ulivyo na serikali za kwao. Huwezi kuwa na ofisi ya mufti ikiwa uwakilishi wako ni wa juu tu peke yake, hauna uwakilishi mashinani. Ndilo BAKWATA lilivyo ofisi ya mufti ya kule. Pana mashehe wa kata, pana mashehe wa kata. Sambamba na ofisi yetu ya mufti hapa, pana mashehe wa wadi. Mmemsikia mufti wa Mombasa akituambia, na hivyo ndivyo ilivyo. Tuna mashehe wa wadi. Imeanza kwenye level ya kitaifa hadi level ya wadi. Mashehe wa wadi, mashehe wa sub county wanafanya kazi na DCC, Deputy County Commissioner, wanafanya kazi na kina OCPD, wanafanya kazi na OCS, wanafanya kazi na Waislamu, wanafanya kazi na wasiokuwa Waislamu. Huu ndio uwakilishi wa ofisi ya mufti. Ndugu wapendwa Waislamu, sisi tuna bahati kuwa na ofisi ya mufti Kenya. Tunaajibika sote kuiunga mkono kikamilifu ofisi hii kwa minajili ya manufaa ya umma wa Kiislamu. Waislamu tuko takriban milioni 15 nchini Kenya. Tunacheza dauri kubwa katika majali yote ya mujtamaa. Yaani sisi tunacheza nafasi kubwa kwenye mchango kama dini nyinginezo kwenye ustawi wa nchi. Ni mpaka tushikamane, na si vyema kumbandika Sheikh Ngao kuwa huu mufti ama ofisi ya mufti ni ya kwake. Si vyema, kwa sababu hii ofisi yeye na baraza wameshirikisha wasomi Kenya nzima wakishirikiana na serikali, ndio ikapatikaniwa hii ofisi. Na kama mmekuwa makini kuiangalia utendakazi wa ofisi, mtaiona vile ofisi inavyofanya kazi zake. Ametamka hapa, na hivyo ndivyo ilivyo. Ni ofisi independent hii. Na miongoni mwa kanuni za ofisi, mufti hapaswi kujiunga na chama cha siasa. Ukitaka kugombea UMCA, basi andika barua uache umufti uende ukagombee UMCA. Ndio kanuni ya ofisi ya mufti, ofisi ambayo kwamba inafanya kazi na vyama vyote vya Kiislamu na Waislamu wote nchini bila kubagua. Structure ya hii ofisi waliibuni baraza wakishirikiana na serikali kimawazo na kiushauri, ni structure ambayo kwamba ni madhubuti sana.
Na maono yake ni makubwa mno, ambayo kwamba tunapaswa Waislamu kuiunga mkono kikamilifu na kuiombea dua ili Allah subhana aipe taufiki kwenye utenda kazi wake. Ofisi hii ya Mufti kama namna zilivyo ofisi zingine za Mufti Afrika zinaunga mkono serikali iliyoko mamlakani. Tunaunga mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kupanda miti kwa wingi ili kuvuta mvua, kukabiliana na ukame. Inaunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais kwa Wakenya kulipa ushuru kwa minajili ya maendeleo. Na si hapo tu, bali ni ofisi ambayo kwamba imezungukwa na wasomi. Mmemsikia chairman, baraza la wanavyoni la karibia kubuniwa rasmi ili kuisaidia ofisi hii ya Mufti kwenye kuboresha utendakazi wake.
Unaangalia Al Kheri Online TV.